Rais William Ruto ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi zinazoendelea za kurejesha amani nchini Haiti. Kenya imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi hizo na tayari imetuma maafisa 400 wa polisi kama sehemu ya kikosi cha kimataifa cha kudumisha amani nchini Haiti. Akihutubia taifa la Kenya leo katika kikao cha pamoja na Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille, Rais William Ruto ametangaza kuwa Kenya itatuma maafisa wengine 600 wa polisi mwezi ujao nchini Haiti.
I am pleased to announce that an additional 600 Kenyan police officers are completing their pre-deployment training and will be ready for duty next month. Our officers are working closely with the Haitian National Police to restore order, structure, and create safe spaces where Haitians can thrive. Kenya and Haiti therefore stand united in calling on the international community to urgently rally behind this mission. And the operation word here is urgently. We have a window of success that is evident from the operations that have been carried out.
The progress that we're seeing is contingent on us continuing to provide the Haitian people with the relief that is desperately needed. And of course, that will only happen if the many commitments that were made by the international community actually materialized. So I'm also here to make a plea to our friends from other countries to come back to the commitments they've made and to ensure that as urgently as possible, they're able to make sure that the mission is fully funded.
Taifa hilo la Caribbean linakumbana na changamoto za kiusalama ambazo hususan zimesababishwa na magenge ya wahalifu. Wiki hii magenge hayo yaliua zaidi ya watu 110 na kuwaacha wengine bila makao.
We shall allow the excellencies to retreat.
Ruto amesema Kenya ina rasilimali zinazotosha kukidhi mahitaji ya maafisa wake nchini Haiti hadi kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka ujao.
More interconnected.
Secure with
Conille aliyewasili nchini Kenya jana Alhamisi anafanya ziara rasmi ya siku 4 nchini Kenya. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
As we'll be guided on our next steps from here.